Ujumbe kutoka kwa Bwana na Mama Mbarikiwa kwa Dada Therese wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe mosi Februari mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Dada Therese alianza kwa kusema, nikifikiria uzuri wa barua pepe ambayo mama yangu wa kiroho Maria Elisha alinitumia siku ya Krismasi, nikashusha pumzi nikamuomba Bwana, Ee Bwana mubariki, nikijua kwamba alikuwa akipitia mengi na majaribu yake mwenyewe huko nchini Ghana. Yesu anajibu kwa umoja na Mama Mbarikiwa Maria, na mapenzi yao yameunganishwa kama kitu kimoja, wakisema, atakuwa mkuu kama wewe, kwa sababu nyinyi nyote ni wangu. Atashinda. Mama Maria alinihakikishia kwa utulivu, kwa kujiamini, kwa neno lililosemwa. Macho yake yalikuwa yakitabasamu kwa amani na hekima juu ya yote ambayo Mama Elisha amepitia. Jitahidini sana kuniigiza mimi, Yesu na Mama Maria walisema kwa pamoja tena. Mama Mbarikiwa akaendelea sasa, najiloweshe nafsini mwako katika tafakari zangu. Hiki ndicho chakula cha roho zenyu kutoka kwa Roho Mtakatifu wangu mpendwa, akiwalea na kuwaongoza. Wewe pia furahia kutafakari moyoni mwako kama mimi. Anacheka kwa furaha, kwa upole na kwa uhuru. Hayo ni sawa, hivyo ndivyo ilivyo. Tafakari mtoto wangu, na ulishe nafsi yako kwangu na tafakari yangu yote aliyowafanyia wanadamu na sisi na kila moja. Kuna mengi ya kutafakari na kugundua ndani yake, kumuhusu, karibu na juu yake. Alitangaza kwa msisimko na mshangao. Hata sasa nafsi yangu inatangaza wema wa Bwana na baraka zake kwa watoto wetu. Hata sasa ninatafakari moyoni mwangu mambo mazuri ambayo ametufanyia, na kila siku mimi huimba sifa zake na tabasamu kwa mawazo yake, na moyo wangu unayeyuka kwa upendo kwake. Anaendelea, o wapendwa wangu, upendo huu ni mwingi sana, ni nzuri sana kutazama na kukaa ndani yake. Dunia haiwezi kukutawala wakati mbingu inapoangukia juu yako, kukujaza na kukaa ndani yako. Unapoleweshwa na upendo wa Mungu unaoteketeza kila kitu, unakoma kuwapo, na mtazamo wako wote ni yeye ambaye macho yako yanamuona. Moyo wako hautafuti kingine ila yeye na furaha yake. Unatafuta kufanya tabasamu lionekane kwenye uso wake nzuri. Unatafuta kuunganishwa kikamilifu katika upendo wake wa shauku na kuteseka pamoja naye. Wapenzi wangu, ndiyo maana nilisema unakoma kuwapo, naye anakuwa kila kitu. Hautafuti tena maslahi yako tena. Moyo wako wote, akili, nafsi na roho, unamtafuta yeye aliye wa milele. Hiyo ndiyo sehemu ya wapendwa wangu. Hiyo ndiyo baraka iliyopatikana tena na mwanangu anayependeza. Anaendelea, moyo wake hufurahi juu yako kuliko bwana harusi anapomuona bi harusi wake mara ya kwanza kabla ya harusi yao. Kwa maana hisia zake huongezeka na utu wake wote hudhihirisha upendo wake mkuu kwa yule mdogo ambaye yeye huabudu. Wapenzi wangu, nyinyi ni faraja na upendo wake mkuu. Ni nini kingine unachohitaji? Unahitaji nini tena? Moto wa Mungu lao utawameza nyinyi pia, kama ulivyonimeza mimi, nanyi mtaelewa. Utauhisi na kisha utaithamini, kama nifanyavyo hata sasa, na nitafanya siku zote, kwa maana yeye ndiye hazina yangu.
Hapo ndipo moyo wangu ulipo. Mama Mbarikiwa alihitimisha, na alipomaliza maneno yake, hali yangu ya utotoni ilijitokeza na kumkimbilia. Nikamkumbatia karibu na tumbo na kushukuru sana. Mama Mbarikiwa alikuwa na mtandio mweupe ulio na michoro ya dhahabu ya aina ya pembe tatu inayometameta kwenye mtandio, ikinikumbusha juu ya msonobari mpana katika pande tofauti. Alikuwa na nywele za hudhurungi na mstari wa nywele zake katikati zikimwagika pande mbili, akiwa amevaa vazi la hudhurungi na shali. Ilinikumbusha vazi zetu za rangi kahawia au magamba la mti. Akinikumbatia akiwa ameweka mikono yake mgongoni mwangu, ananibusu kichwa changu na mkono wake kwenye nywele zangu na kunipungia mkono kwa heri. Nikambusu vidole vya mkono wake wa kulia na kunipungia kwa heri kama busu. Mungu awabariki nyinyi nyote. Furahini katika Bwana siku zote.